Ikiwa ni muda mchache baada ya katibu wa itikadi na uenezi kutoka Chama cha Mapinduzi, hapa namzungumzia Paul Makonda, kuwaomba viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wadau wote wa chama hicho kwenda kwenye maandamano wafanye mdahalo kwanza ili waangalie ni hoja zipi ambazo wanazo na kipi ni tatizo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimetoa majibu kuhusiana na kauli za Mheshimiwa Paul Makonda. Hapa nina barua au waraka kutoka kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, barua ambayo imeandikwa na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nitaisoma barua hii kama ilivyoandikwa. Barua imeanza na mdahalo baina ya Chadema na CCM. Baada ya tamko la mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kuhusu maazimio ya kamati kuu ya chama kuitisha maandamano ya amani tarehe 24 Januari 2024 jijini Dar es Salaam, ameibuka katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi na kutoa kauli potofu dhidi ya maazimio ya kamati kuu. Ikumbukwe kwamba maandamano hayo ni sehemu ya vuguvugu la kudai haki nchini, ikiwa na madai ya kuitaka serikali kuondoa miswada mibovu mitatu bungeni, kuanzisha mchakato wa mabadiliko madogo ya katiba ya mwaka 1977, yani minimum reforms, kupunguza ugumu wa maisha na kusikiliza na kuheshimu maoni ya wananchi. Tumesikia kauli ya katibu wa uenezi wa CCM akitoa rai kuwa anaomba ufanyike mdahalo baina ya viongozi wa Chadema na yeye binafsi. Msimamo wa chama ni kuwa kama anataka mdahalo, sisi kama chama tupo tayari na hatujawahi kukimbia midahalo kama wao na chama chao. Hivyo basi, mdahalo unaweza kufanyika katika masuala yafuatayo. Tumeweka msimamo wetu wazi ili yatekelezwe na serikali. Moja, serikali iondoe kwanza miswada mitatu mibovu bungeni ili kuwezesha wadau mbalimbali tukae kwenye mdahalo wa kujadili maudhui ya miswada ya sheria ya uchaguzi, tume ya uchaguzi na sheria zinazohusu masuala ya vyama vya siasa. Mbili, serikali ianzishe mara moja mchakato wa marekebisho ya katiba ya mwaka 1977 minimum reforms ili kuwezesha kuondoa mapungufu yaliyopo kwenye katiba hiyo ili kuruhusu maandalizi ya kuandikwa kwa miswada mipya ya kuboresha mifumo ya uchaguzi. Tatu, namba tatu anasema kwamba serikali iwasilishe bungeni mswada wa sheria ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi huo usimamiwe na tume ya uchaguzi badala ya TAMISEMI. Namba nne wanasema kwamba serikali iwasilishe bungeni mswada wa sheria wa kukwamua mchakato wa katiba mpya ukiwa na mwelekeo, yani roadmap, wa lini nchi itakuwa na katiba mpya. Namba tano anasema wadau tutaweza kukaa kwenye mdahalo ili kuishauri serikali jinsi ya kuweza kupunguza ukali wa gharama za maisha na kuonyesha kodi na tozo zipi zipunguzwe, anasa gani ziondolewe serikalini na mkakati mzima wa kupunguza ukali wa gharama za maisha kwa wananchi. Aidha, tunamkumbusha ndugu mwenezi wa CCM kuwa miswada hii imepelekwa bungeni na serikali imepuuza maoni ya wananchi, viongozi wa dini, wadau na vyama vya siasa, ripoti za waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa na ndani, taarifa ya tume ya uchaguzi ya mwaka 2020 pamoja na amri za mahakama ya Afrika na Afrika Mashariki kuhusu maeneo mahususi ya kuboresha mifumo ya uchaguzi na sheria ya vyama. Hivyo basi, Katika kipindi hiki aweke mdahalo na serikali ili waone ulazima wa kusikiliza na kuheshimu maoni ya wananchi na wadau mbalimbali wa uchaguzi katika kuandaa mazingira bora ya kuwa na uchaguzi huru na haki nchini. Katika kipindi hiki chama kinaendelea na maandalizi ya maandamano ya amani yatakayofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 24 Januari mwaka 2024, na imeandikwa imetolewa leo Jumatatu tarehe 15 Januari 2024. Hiyo ilikuwa ni barua kutoka kwa mkurugenzi wa itifaki na mawasiliano na mambo ya nje, Bwana John Mrema kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama umeielewa barua hii, nadhani Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanamaanisha kwamba wako tayari kuingia kwenye mdahalo kabla ya kwenda kuanza maandamano siku hiyo ya tarehe 24 mwaka 2024 Januari hii. Sasa Chadema wamejibu. Kinachosubiriwa ni Mheshimiwa Makonda ambaye aliwaomba viongozi wa Chadema na wadau wake waingie kwenye mdahalo kabla ya kwenda kwenye maandamano. Sasa inayosubiriwa ni kauli hiyo ya Mheshimiwa Paul Makonda. Sisi tuko tunatazama na kila litakalojili tutakuletea. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe, una like na comment.